We'll start from here.
Ni agent wangu. Akapiga simu kwa simu ya supervisor. Na mimi niko na simu yangu kwa mkono, lakini hapigi na simu yangu.
Mm. Mm.
Simu nilikuwa nimenyang'anyiwa airport.
Mm.
Hakunipigia simu ajue ni nini inatendeka.
Mm.
Lakini alinipigia.
Kidogo watu niitieni Alfred Mutua. Kuita Alfred Mutua inaweza tusaidia Anita apate haki yake. Unaweka hashtag Alfred Mutua saidia Anita. Hata unaweza muita tu kumuita. Endelea.
Nikapelekwa, nikawaambia mimi, nikawaambia mnipeleke embassy.
Mm.
Sasa nikapelekwa nini? Hapo akanizunguka karibu 2 hours pale deportation.
Mm. Ulikuwa umefika Grace akapiga simu.
Sasa Grace akapiga simu tukiwa tunazungukia pale deportation, wakiniambia wanaenda kunitupa deportation.
Mm.
Grace akapiga simu kwa simu ya supervisor.
Mm.
Huyo supervisor anaitwa Esther.
Mm.
Mimi sijui jina lake la pili, but anaitwa Esther na ni Mkikuyu.
Mm. Mm.
Akapiga kwa simu ya Esther.
Mm.
Akaongea na Esther Kikuyu, baadaye Esther akaniletea akanipatia simu. Shika, ongea na Grace.
Mm.
Nikamwambia sasa leo ndaongea na Grace na hizi siku zingine zote hajawahi sikiliza sauti yangu, hajawahi nipigia, hajawahi kukwambia shika pelekea Anita simu aseme ni shida yake ni nini.
Mm.
Sasa leo anataka kuniambia nini?
Mm.
Akaniambia mimi sitaki ni kisirani, sikiliza Grace. Mimi nikaweka masikio. Grace akaongea akasema, humbwa hii takataka mjinga hii. Ni nini nakusumbua? Wewe unajua nimebeba jeneza ngapi kutoka Saudi Arabia? Jeneza yako peke yake ndio itanishinda kuja Saudi Arabia kukubeba.
Mm.
Humbwa kasia takataka wewe. Kufia Saudi Arabia nikuje nibebe mwili na hakuna mahali serikali ya Kenya itanipeleka.
Mm.
Hapo nikashindwa. Hii ndio simu ananiitia na imewekwa loud, Wakenya wote wakiwa hapo wote walisikia wenye walikuwa ndani ya hiyo gari akiongea hivyo.
Mm. Mm.
Mimi sikumjibu, nilinyamaza.
Mm.
Na huyo Esther anajaribu kunilazimisha nitoe sauti.
Mm.
Na juu nilijua simu yake iko maybe iko recording, anataka kutafuta mdomo yangu ndiye anirekodi pale kwa simu nikijibishana na nani? Na Grace. Na mimi nilimpa Grace heshima yangu kutoka mwanzo mpaka nikiwa Saudi Arabia.
Mm.
Na nikaambia Esther, sitaki mambo mengi na Grace kwa simu. Si saa hizi mimi niko na ticket. Ninaenda Kenya. Na mlisema Grace ananingojea Kenya. Sasa simu sitaki, wachana tupatane na Grace Kenya penye ananingojea akinichukua.
Mm.
Ndio tukazunguka na hiyo gari, hawakunipeleka deportation.